Zaidi ya vijana 300 kutoka mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mbeya wanatarajiwa kukutana jijini Dodoma kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu vijana ikiwemo suala la afya ya uzazi. Mratibu wa Young and Alive Summit 2023 kanda ya Ziwa, Bi Miriam Kahabi amesema kuwa kabla ya kufanya mdahalo huo mkubwa tayari wameshaanza kufanya midahalo mingine katika mikoa ambayo itakutana jijini Dodoma.
Mdahalo huu au mkutano huu utahusisha vijana takriban zaidi ya 300 kutokea nchi ya Tanzania, nikimaanisha mikoa tofauti tofauti. Na uratibu huu wa Young and Alive Summit sio tu kwa Mwanza, lakini ni kwa mikoa tofauti tofauti ikiwemo Mwanza, ikiwemo Dodoma, ikiwepo Arusha, Mbeya pamoja na Dar es Salaam, ambapo tunakuwa tunaratibu baadhi ya midaharo tofauti tofauti ya vijana kwa ajili ya kuweza kuhusisha mambo ya afya ya uzazi. Na kabla ya kuweza kufika katika mdahalo ule au mkutano mkubwa wa mwisho wa mwezi wa 11, tunaratibu midahalo tofauti tofauti kwenye kanda ya Ziwa na kwenye mikoa ambayo tumetaja hapo. Tunaratibu midahalo tofauti tofauti kwa vijana kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi, lakini pia katika harakati za kupambana na kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana, kwa sababu asilimia kubwa ya Tanzania yetu tumekuwa tunapata changamoto tofauti tofauti ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuongezeko la virusi vya ukimwi, lakini pia tumepata changamoto kubwa kubwa hasa katika matokeo hasi kwenye sekta ya afya ya uzazi.
Zaidi ya vijana 50 kutoka maeneo tofauti ndani ya jiji la Mwanza wamekutana katika mdahalo maalum unaohusu masuala ya afya uzazi, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mdahalo mkubwa wa masuala ya afya uzazi unaotarajiwa kufanyika jijini Dodoma. Na hapa mwelimishaji rika wa mafunzo haya Bi Lydia Birai anaeleza zaidi.
Leo tulikuwa na mdahalo na vijana takriban vijana 50 karibia 60. Tulikuwa tunazungumzia swala la afya ya uzazi, na tulichokiona kwa asilimia kubwa, jamii yetu bado inahitaji elimu ya kutosha kuhusiana na swala la afya ya uzazi. Bado elimu iko chini, kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata taarifa zinazohusiana na swala la afya ya uzazi, kwa sababu tumesikia watu wakizungumzia masuala ya kifua kikuu, wamezungumzia masuala ya kansa na nini, lakini swala la afya ya uzazi halijazungumziwa kwa kiwango kikubwa sana, na nadhani bado tunahitaji kuzungumza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu jamii yetu inahitaji kukomboka kutoka kule iliko. Na kwa kutumia midahalo kama hii, ndio maana tunatamani jamii kuifikia kwa kiwango kikubwa, ili tupate hii elimu, mwisho wa siku tuwe na kizazi ambacho kinaweza kuwa na afya bora.
Nao baadhi ya vijana waliopata fursa ya kushiriki katika mdahalo huo walikuwa na haya ya kusema.
Jina naitwa Samuel Salvatore, ni mkazi wa kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela. Nafurahi kuweza kujumuika na vijana wenzangu kwenye mafunzo ya Young and Alive Initiative kwa ajili ya matumizi ya afya ya uzazi. Tumefurahi na nimefarijika kama kijana kuona ya kwamba serikali pamoja na sekta binafsi inafanya mipango wezeshi kuweza kuhakikisha kwamba vijana wote kwa ujumla Tanzania nzima wanaweza kupata elimu ya afya ya uzazi. Wito wangu mkubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wote wa Tanzania, Afrika kwa ujumla pamoja na dunia wanaweza kuishi katika ile malengo na mipango ambayo tumejiwekea kama vijana kuweza kuhakikisha kwamba tunafika mbali.
Nimefanikiwa kupata mafunzo ya Young and Alive ambao mafunzo hayo tumepatiwa yanahusiana na masuala ya afya ya uzazi. Kitu kikubwa nilichojifunza ni sisi vijana kujisimamia na kufuata maelekezo na mafunzo tunayopewa kutoka kwa wazazi wetu na jamii kwa ujumla pamoja na serikali. Kitu ambacho nilikuwa nawashauri vijana wenzangu, nilikuwa nawashauri tusipende kuipa 100% miemko yetu. Kitu ambacho napenda kuwashauri vijana wenzangu, tufuate yale tunaelekezwa na jamii pamoja na serikali na wazazi wetu.
Leo nimebahatika kuingia kwenye mdahalo wa vijana kwa ajili ya kujifunza. Nimejifunza leo Jinsi vijana wengi tunashindwa kuwa wawazi kwa wazazi wetu na jinsi ambavyo tunaendekeza miemko yetu kwa ajili ya kuiona jamii ni mbaya, ila kumbe sisi ndo wabaya.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.